Pastor, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Benta Kinyi kutoka Walo. Mimi ni mshiriki wa NEWLIFE. Pastor, Jumapili ile tulikuwa hapa. Ukabiri Injili, mrudi nyumbani uone uchawi ya watu live. Pastor, nikatoka hapa na watoto yangu, mmoja ilikuwa form 2, mmoja ilikuwa form 3. Nikaingia kwa nyumba vile ni kama nimesha tupa dawa yangu ya presa na mabarua yote. Kuna ugonjwa mwingine ilikuwa naingilia mimi pasa, mimi naungua siwezi kaa na nguo. Sasa nikakaa kwa kiti nikabeba huyu mjukuu yangu. Msichana yangu katoka nje mwendo saa 12. Anasema mama, leo ni leo. Mimi nasema kuna nini? Mama, chui imekuja kwa mabati ya jikoni. Mimi nasema unasema ukweli? Ati ukweli. Na baba yake ilikuwa amekaa kwa kiti. Sasa amechukua panga. Nikakataza wewe, anachukua panga.
Anakata chui
Nikasema wewe mzee, unajua chui ama unaota ndoto? Hebu rudi nyuma tena we, mimi naona kama hakuna amani. We sijawahi kukanyaga NEWLIFE. Wacha mimi ndio iko na amani ya Mungu, nipambane na hiyo chui. Sasa nikatoka nje. Nikaona vile amekaa kwa mabati, anainama hivi anapupua hapo kwa mabati. Saa 12. Nikarudi kwa nyumba, nilikuwa naweka living water kwa kiti. Nikachukua nikamwaga kwa, nikafanya maombi kwanza. Nasema Mungu, kama leo unataka nione wachawi wenye nasumbua mimi na vitu yake vile nasumbua mimi. Leo nataka kuua hii kitu katika jina la Yesu. Nikachukua hiyo maji nikainama chini pole pole, nikafichana na miti ingine kwa mlango. Nikamwaga hiyo maji. Ushinde katika jina la Yesu. Hiyo juu akaanza kulia pastor. Analia, analia, watu wanasema hiyo ni nini?
kupitia kwa living water tu.
Yeah, hiyo ni nini? Analia, analia, anapita njia kwenda kwa semeji yangu mwenye bwana yangu anafuata. Pastor, kufika kesho nikasikia mja mwingine alikuwa anaongea, sitaki nitambue vile ilikuwa amesangangana na mimi pastor. Huyu mjamaa sikusema kwa ubaya pastor, kwa maana umebiri injili hapa ati niende nipike, enda upike chakula kule na adui yako. Adui yangu amesenda mimi kuongea nayo kukula na yeye pastor. Sasa hiyo kitu akaenda, kesho yake tukapata kama amekufa. Vile amekufa, nikawacha mafi yake baada ya siku 3 juu ya mabati. Msichana anasema mama, usichukue hiyo upeleke kwa pastor. Mimi nasema hakuna haja.
Ungeleta nipeleke manyiwa kwa shamba langu pale.
Pastor, nikawacha siku 3, nikachukua mchuku yangu mdogo kwa kijana mkubwa, akapanda juu, tukafagia tu tukaanguka chini. Vile tumeanguka chini, mvua imekuja, mvua ya ajabu. Mvua kanyesha kweli kweli pastor. Siku hiyo ndio kaanza kuungua. Mimi naungua paka nikatoroka kwa kitanda mali mzee yako. Sasa mimi nalala kwa kiti. Mimi naungua pastor. Na sasa nilikuwa naungua nikaota ndoto. Nikaona kama kuna maji mengine yamejaa sasa na iko na watu 10. Sasa naona kama unasema Benta, shika mkono ya watu yako.
Tembea naye.
Nikashika mkono ya watu yangu, nikaona kama mimi napita naye daraja. Na maji ni mingi. Nikasema kila mtu kwa na amani. Sasa mimi kashika hivi, kila mtu anashika, mimi nafuata mimi. Na nakanyaga tu hiyo daraja. Natafuta tu mali tunakanyaga, tunakanyaga, tunakanyaga mpaka tukafika ng'ambo. Kufika hapo nikiamuka, nikapata kama mimi naungua kabisa, nikaanza maombi. Nikaomba, nikakemea, nikakemea satani, nikakemea satani, nikatoka nje. Pastor, kutoka nje nimepata mtu kwa boma yangu. Huyu mtu nimepata kama amekaa tu. Nikasema leo nifanye nini? Kwa maana kuna mja mwingine alikuwa ameshapata hivyo pastor, nikamwaga living water. Hadi leo pastor, yeye yuko chini anatembea na fimbo kama mzee. Sasa nikaonea huruma, kumbe yeye ni
Ulimwagia living water.
hiyo zamani ilikuwa na maua hii, kuna maua ingine nyeupe, nyeupe, green anatoa nyeupe, watu ya lejo ilikuwa natumia. Sasa nilikuwa nachamusa tu kwa nyumba, kwa maana soso yangu ilikuwa mlejo. Sasa nilikuwa naomba kwa lejo. Nikamwagia huyo mjamaa pastor. Huyu mjamaa amegonjeka leo, anatembea na fimbo karibu kichwa yako shike na chini jameni. Sasa nikaona nibembeleze huyu kijana nilete hapa nisaidie pastor ama ni nini. Hapo ndio nilikuwa nataka ufundishe mimi. Hii mtu ya pili hakufanyie kitu. Nikamwacha nikasema ushinde katika jina la Yesu. Akaanza kaenda.
Vile umeenda pastor, boma yangu watu wanafanya maajabu pastor. Kama umeenda hivyo kamaliza siku 3, kijana anasema mama, hiyo ugonjwa yako sasa imeshinda mimi. Kitu gani imepeleka mimi Amerika? Bado kusave pesa na mimi nataka kurudi mwezi wa 5. Nitarudi na mkono bure. Nikakwambia we baba, mali ilikuwa naenda kupokea we nyota. Kila mara pasa anahubiri injili. Mtu anaweza enda Amerika anarudi bure na suti na viatu. Kama hukuamini Mungu utarudi bure. Na kweli pasa naona mtoto atarudi bure. Juu ya nini? Tangu aingie huko, yeye ilikuwa anaanza kulia ati yeye ni mtu mmoja. Badala kama unasema niende niongee na yeye, wache kusema hivyo.
Malizia.
Hapo hapo sasa anasema ameshatumia karibu 40,000. Sasa anasema mama, kama unaenda kwa NEWLIFE nitawacha wewe. Sasa vile umeongea hivyo nikasikia kama ugonjwa umerudi. Mimi naungua, pressure naingia, hakuna cha kulala, mimi nataka tu nilie. Ndio mimi jana nimefika hapa nikasema narudi tu kwa NEWLIFE. Hata kama umekataa basi lipia mwenzake school fee, Mungu atajua mali fee atatoka pastor.
Madhabahu haya ya kutetee kwa jina la Yesu Kristo.
Ya tatu pastor, fundisha mimi kitu moja ameshinda mimi. Iko na roho ya kufunja talaka ya boma yangu, kwa maana mzee ilikuwa mlevi kweli kweli. Na akaacha pombe pastor. Hata sasa mimi najua anaona mimi kwa runinga. Anasema muende ongee na pastor, ufanywe maombi kwa msema bibi yangu, wewe ndio kiongozi ya boma yangu. Usikufe uache mimi na watoto kwa hii boma. Sasa nikaona sasa mbona huyu mzee anaogopa? Kitu gani naua mimi? Na mimi iko na roho pastor, siwezi kufa. Nataka nisanye watu nilete hapa hata magari 3. Wale mwenye iko na fitina ukufe na fitina. Ya ine pastor, wa mama tatu wamesha kuja kwangu nikaleta hapa. Umesema kitu kingine hapa, kuna wengine anaweza kuja anakuja kupima roho yako vile iko. Anaikisa nimpeleke mali, bwana yangu amepona. Nikaleta kijana yake, ya pili nikaleta yeye. Kila wakati kama mimi nakuja na gari nasema watu naenda hakuji. Hapo ndio nataka pastor tambue ni kuna nini. Ananyang'anya mimi maombi yangu. Saa hii sina nguvu hata ya kufanya maombi. Mimi nafanya tu pole pole kwa mbali sana. Na maombi mimi najua kufanya pastor. Sijui ni nini.
Unajua
Kufanya maombi mimi nafanya mpaka watu wanasema Benda anageuka na kuwa mwenda simu.
na mbona unapokonywa?
Ndio mimi nashangaa pasa ni nini?
Kupiga kelele sio kuomba.
Pasa sijui iko na hasira, sijui ni nini.
Kutembea tembea kanisa nzima sio kuomba.
Amena.
Peana roho yako kwa Yesu akutengeneze, utajua kuomba.
Amena. Asante pastor.
Ukiona mtu alipona hapa na akasahau madhabahu, isikuume. Madhabahu kanisa ni wale ambao wanatoroka shida, wanakimbilia madhabahu. Waliobarikiwa na magari, waliobarikiwa na manyumba mazuri, waliozaa watoto wengi wazuri, wale ambao wako na afya hawako hapa. Walio na tatizo wako hapa ndani sai. Nimeambia yule kijana ako wapi? Mkibarikiwa mkienda Qatar mnasahau madhabahu. Ni rahisi sana aliyebarikiwa akose kwenda mbinguni. That is why Pastor Gillak anajitenga na kupenda pesa. Nipende Yesu peke yake.
Amena.
Siku moja nikifa, nyinyi wenyewe mtaniweka kwa 6 by 6 hapa Matieko.
6. Ya tatu pastor, kuna kijana yangu iko Migori.
Situache na hapo.
Saidia mimi tu hapo. Yeye ilikuwa hataki. Anasema anajua mali. Yeye anajua mali Ezekiel amepokea nyota ya maombi. Sasa leo anapigia mimi simu ati mtoto yake anakufa. Ati niende nichukue mtoto yake kwa bibi yake mwenye ameshatoroka nikuje naye kwa NEWLIFE. Na kuna siku tulikuwa naongea na wewe, tufanye maombi upige vita na hao watoto.
Mbona hukuchukua?
Pastor, nilikuwa nimeongea na yeye umwambie bibi yako lete mtoto kwangu ndio nikuje naye na gari.
Mbona hukuchukua mtoto ulete?
Lakini Pastor, huyu msichana Mkisii nilikuwa nanyang'anya yeye kijana mkubwa.
Yes. Wewe ni wa wapi?
Mimi ni Mjaluo. Yeye ilikuwa na fitina pastor. Nikanyang'anya yeye kijana mkubwa.
Ngojea, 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 ngojea. Ukitamani Kristo aonekane katika maisha yako, tenda mema, nenda zako. Huenda kwa kupona kwa huyu mtoto, kijana wako atakuuliza, nipeleke nipate nyota kwa huyu ndugu ya Ezekiel.
Ukimwacha amekufa na wewe umepata mwangaza. Umelala hapa, si ndio?
Yes.
Kwa sababu umepata mwangaza kwa hii kanisa.
Yes.
Hao watu hawajapata. That is why waliofunga TV Ezekiel, waliomfunga ndani, hatujawaombea wakufe, waone Ezekiel akianza injili Afrika nzima. Waone na macho.
Amena.
Waone Pastor Gillak bado pia anahubiri Kenya. Ombea adui yako ili unapobarikiwa. Chukua mtoto apone hapa, apone hapa. Anapoenda nyumbani akiwa na afya, watakuuliza ameponea wapi. Waingize kwa gari, wapate nyota, wapone.
Ndio nimepigia baba yake simu, ongea na bibi yake ulete mtoto nyumbani kwangu ndio nikuje naye hapa pasi.
Wachana huyo binti, atakuja mwenyewe tu, nitamtafuta. Unampenda? Wakisi?
Si ulikuwa umekataa katasa mimi?
Nampenda? Nilikukataza umpende, si ndio? Lakini mwanzo mwanzo ulikuwa umtaki.
Yeye ilikuwa ametoroka. Basi huyu msichana alikuwa anapenda sana na roho yangu na akatoroka tu peke yake.
Ikatoka kwa roho yako.
Sasa nikaona kuna kitu ilikuwa amefanya pastor, sijatambua, nitatambua siku nyingine, si sahi.
Nikaregesha. Hapana, ni ndoa ya mtoto wako. Kama mtoto wako hajajua, wewe funga mdomo, wewe ni mama mkwe. Shida zake, ubaya wake, uzuri wake, anayejua ni nani?
Ni mwanadamu.
Anayekaa naye kwa kitanda moja. Vile nilikufundisha ukiwa pale, muombee arudi nyumbani. Nami namuombea arudi nyumbani. Hata mtoto wako unayesema atatoka Amerika bila chochote, atatoka na nyota.
Amina. Asante pastor.
Karibu. Mpe Yesu makofi mazuri.